Stefan Mashukano, jambo.
Jambo sana Bwana Ruben Lukumbuka.
Unaweza kutuambia, je, ni kweli kwamba kuna wale ambao ni Wanyarwanda kutoka nchi jirani? Kuna taarifa kwamba kuna Wanyarwanda ambao kutoka nchi jirani wamekuwa wakijiorodhesha kama Wapigakura. Hii habari unaijua ikoje?
Tunaihakikisha kabisa inakuwa habari ya kweli na inakuwa pia habari ya huzuni kuona gisi gani nchi jirani wa Nyarwanda wanaweza wakavuke na wawe wengi kwa kujihorozesha hapa. Ya kwanza ambayo inahakikisha ni ya kuwa walikuwa 21, 21, 19 wamenaswa na 2 wamekimbia.
21.
Hiyo ndiyo inakuwa hakikisho la kwanza. Wakati hatukutia wale ambao wanakuwa wakijiorozesha siku kwa siku, kwa sababu ningetamani nikuelezea kwamba koalisio ya vyama vya upinzani kwa jimbo letu la Nord Kivu tulifanya hiyo kazi, tulizunguka kwenye masantre zote. Zaidi kunakuwa masantre ambazo zinapatikana huko ngambo ya Nyiragongo, na kunakuwa mambo kadhaa ambayo tunayaona ambayo haitufurahishi, na hapa hatuna hakikisho, lakini inasemeka ya kuwa ndugu wa Rwanda wanavuka wakijorozesha. Na hali nyingine ambayo tuliona tulitazama ni huko kwenye Lac Vert ambako tulikuwa tukihoji wanamemba wa CENI, wa tume kuu la uchaguzi CENI, ambao wanatuhakikisha ya kwamba kunakuwa watu wanatoka huku na huko ambao hawakukuwa wakaaji wa Goma na wanaenda wakijiorozeshwa kwa wingi kwa masantre kama hiyo. Alafu kwa kifupi ni kusema ya kwamba kunakuwa hakika ile ambayo tunaita kwa Kifaransa cafouillage, na hiyo wakati tumeona hao wamekamatwa ni hao wamekamatwa, lakini wale ambao wasiokamatwa na wasio julikana kiofficiel wanakuwa wengi, kwa sababu hata wengine wamekuwa wamegombana kwa masantre wakisema fulani anakuwa Munyarwanda kwa jua nini nakuja kuzorojesha mahali hapa. Ni makesi ambazo zinakuwa nyingi.
Na kwa mtazamo wako unadhani pengine serikali au watu wa CENI wenyewe wanajua hili? Wamekwisha kuambia?
Nikiwaza kama vile nimekuambia Bwana Ruben, sisi binafsi kama vile vyama vya upinzani ndani ya koalisio ya jimbo la Nord Kivu tulifanya kazi hiyo na tumeonana na mkubwa wa CENI mahali hapa ambaye tunaita SEP, tulimwambia hayo mambo, na wakati inakuwa wazi, inakuwa officiel, hawezi tena kuniuliza kama hawajua ile maneno.
Kwa mtazamo wako unafikiri jambo hili linaweza likaathiri vipi mchakato mzima wa uchaguzi hapa DRC?
Ndiyo inakuwa ni jambo la huzuni kwa sababu hatuelewe. Inafuatana pia, inalingana pia na jinsi nchi yetu inakuwa na mipaka ambayo maservisi zetu hazina mkono juu ya mipaka zetu, watu wanaenda wakivuka. Nchi yetu inakuwa kama vile yalala tu, na matukio ni kama vile unaweza kuyaona. Alafu sisi ambao kesho tutakuwa wachaguliwa ama wateuliwa, inakuwa jambo ambalo linatuzunisha kwa sababu kutakuwa wale wamekamata kadi ma carte d'identité, ma carte d'électeur, na hatujue ya kwamba wamezikamata kwa kusudi gani. Itakuwa ni masauti ambazo zitatuponyoka na ni mambo ambayo inakuwa ya kuleta huzuni na kuonesha ya kwamba hakika nchi yetu inakuwa na mashida nyingi sana, zaidi hiyo shida.
Na mbali na hilo, Bwana Stefan Mashukano, pia kuna taarifa kwamba ujambazi umeongezeka sana, umekuwa mkubwa katika jiji hili la Goma. Watu wamekuwa wakinyang'anywa, wakiporwa mali zao, lakini cha kushangaza tena wanaporwa mali na watu ambao ndo iliaminika wenye kuleta usalama. Hii ipoje?
Ndiyo, unajua Ya kwanza, Bwana Ruben, ningependa ni kuhakikisha ya kwamba mambo ambayo ninayoyasema kwa wakati kama huu si mambo ya kuokota tu, kwa sababu jinsi nimekueleza, kama vile koalisio ya vyama vya upinzani tulifanya round ama monitoring kwa masantre zote, tukamwona mkubwa wa CENI, na kisha siku ine ama juma moja tumemwona gavana wa jimbo kuhusu masuala kama hayo, masala ya usalama kwa jimbo nzima, hata na mambo ambayo yanapitikana ndani ya mji wetu wa Goma. Tumependa tujue hakika ni vipi, kwa sababu tunakuwa tukiona mambo ambayo inatendeka zaidi. Tulikuwa tukimwambia ni je jambo la M23 wanarudia tena, ni je mambo ya kukosa usalama. Unaweza ukatuelezee mapolisi zetu wanafanya nini? Usalama unazidi kukua mdogo. Ni je kungambo yenu utuelezee, kwa sababu hatuelewe. Jitatanua, alijieleza, lakini kama vile unavyosema usalama unazidi kuwa mdogo wakati watu wanaporwa mali zao, ile tunaita makidnapping, wakati hauwezi kwa mji wetu wa Goma zaidi ikienea saa moja saa mbili za usiku inakuwa vigumu kabisa kutembea, kwa sababu utakutana na hao ambao walipashwa kuchunga usalama wa nchi, mapolisi na mawabandia pia wanaprofite kwa mambo kama hayo, wanakuwa wakinyanyasa, wakipora mali ya watu. Ni jambo ambalo linadumu, ni jambo ambalo limekamata muda mrefu na bado halijapata suluhisho.
Unazungumzia vipi kauli za viongozi wa jimbo hili ambao wamekuwa wakielezea kwamba mtu yeyote akithubutu kuja kuharibu usalama, kuzorotesha usalama katika jiji hili au kwenye maeneo haya ya mashariki mwa Kongo, jeshi liko tayari litampiga?
Inakuwa ni kusema sema tu, inakuwa ni kusema sema. Unajua Wakongomani kwa kusema sema tunakuwa wabingwa kabisa. Wakati unamsikia akisema utasema hakika kesho jambo hili litapata suluhisho. Wakati wanasema hivyo, tunajua mambo ambayo yanatendeka Beni, yanatendeka huko Butembo, watu wanazidi kukufa na watu ambao wamekusha kuwajua wanafahamu tu kwamba wanakuwa watu wa kutishatisha tu, wa kuleta oga, na mtu wa kusema sema zaidi hafanyaki kitu, kwa sababu mtu ambaye anatendaka hakwake na lazima ya kusema mingi. Tungependa tuwaone kwa kazi wanatenda, usalama mdogo unaisha. Tungependa kuwaona kwa kazi watu hawaporwe tena mali zao. Tungependa kuwaona wakifanya kazi Beni, mauaji inaisha, na hapo sisi wenyewe tutatazama. Lakini mambo ya kusema sema tu hawakuanza leo, wanakuwa wakisema sema tu na nyuma yake hakuna kitu.
Stefan, ina maana huamini viongozi wako?
Si jambo tu la kusema hatuwaamini, kwa sababu fundi wanamtambuaka kwa kazi. Wakati unafanya kazi, Bwana Ruben Lukumbuka, watu wanakuangalia wanasema huyu mzee anafanya kazi yake vema. Hautaniambia nikuaminie, nikuaminie tu. Fanya kazi, tutakuaminia wakati usalama unakuwa mzuri, wakati naweza kutoka hapa Goma naenda Butembo, naenda Beni, sitakuta wajambazi. Wakati ninaweza kutembea huru kwa nchi yangu saa zote. Je, taenda nikakupinge? Je, utasema kichwa yangu haiko sawa? Na wakati usalama unakuwa mdogo, utasema nikuwe na nikutumainie? Hapana kabisa.
Unafikiri ni kwa nini eneo hili miaka karibia karni sijui ngapi sasa hivi usalama kila siku unazungumziwa mara kwa mara kwamba ni mbovu, usalama hamna? Ni nini? Maanake kama mianya ni mianya iko wapi? Kwa nini hali hii inaendelea?
Hakika ni kutokea zaidi mwaka 1994, wakati kulikuwa vurugo huko Rwanda, na wandugu wa kutokea Rwanda wamekuja, wamemwangika wengi, wamevuka na vifaa vyao vya vita na imesababisha kabisa usalama mdogo. Na wakati zaidi vita ya FDL, AFDL imekuja, hakika mambo imezorota. Tumekuwa na magroupe arme mengi sana, ma Silaha zimetembea na imesababisha kabisa usalama mdogo kwa.